Hata kama mtu ana macho makubwa, mapenzi yanajulikana ni upofu. Msinianze kunioji.
Ex akitaka kurudi.
Eh? Akirudi.
Yeah.
Yeye mwenyewe anajua, yaani atapigwa ngumi hizo.
Wao humtaki tena.
Hey. Sitaki tena.
Na humtaki kwa sababu haumpendi ama haumtaki kwa sababu alikutesa, kwa hiyo unamkomoa.
Alichokufanyia.
Maana kuna zile sasa unaona anakukomoa, lakini kumpenda unampenda.
Wanasema hivi. Mwanamke ukutana naye, mfano hata let's say tumekutana na huyo Angel Goba, sawa?
Ndio.
Tumekutana naye hapa.
Ndio.
Mwanya usiniambie, Mwanya usiniambie Angel Wagoba.
Mwana kama mwana alikasikia
Angel Wagoba
Angel John.
hivi.
ametokea kichwani kiasi hicho Mwanya.
Mwana kasikia hivi.
Itakuwa mambo yake huyo, ehe.
Mfano tumekutana na Angel Goba hapa, huenda shape kweli mtoto amenyooka mrefu.
Ndio.
Afu kweli akawa yuko single. Kwa hiyo ukishaunda naye mahusiano, baada ya kukaa naye wiki moja mbili, ndio unakuja kujua kwa nini alikuwa single. Ex wangu sio uongo, ex wangu mimi ni amenyoka yani.
Ndio.
Sio umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Shape yenyewe kabisa yani. Ikirejelewa kwamba ni mzaliwa wa Mbeya. Nikisema Mbeya mwenyewe unajua. Shape original.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani kama ni maparachichi basi pale ndo makao makuu.
Nakubali.
Sio umeelewa vizuri. Kwa hiyo vile vitu ambavyo mimi nilivitazama kwa nje vikanipelekea mimi kuunda mahusiano sio vile vitu ambavyo mimi nilikutana navyo ndani, kwa sababu mimi niliishi naye pika pakua. Ndani migogoro, sometimes unakuta unalala amekuta message hajaielewa. Labda naomba kesho tukutane, message ni ya mwanamke, kesho tukutane. Anashindwa kujua kwamba labda ni ya kibiashara au ya kiuchumi au ya kimiundombinu. Konzi usiku. Bonge la konzi. Ukiamka hivi anakwambia anaanza kufanya maombi. Nini wamekutembelea wachawi? Anakuombea yani.
Kumbe ndo amekupiga konzi.
Bonge la konzi. Sasa ilikuwa ni mahusiano, ilikuwa ni vita sasa.
Sasa Mr. Mwanya, unaona tatizo lilikuwa kwako au lilikuwa kwake au nyinyi ndo mlishindwa tu kuelewana?
Kwake.
Maana wakati mwingine inabidi mkutane tu sehemu.
Tatizo lilikuwa kwake. Tatizo lilikuwa kwake. Kwa sababu alikopo mwanamke ujue hataki, akishajiridhisha tu na vitu kadhaa ndio hivyo hivyo anavyovichukulia. Kwa mpaka upate muda wa kumfafanulia tayari migogoro ishatokea. Lakini mimi kwa upande wangu hapana, kwa sababu mimi nilikuwa namjali kwa kila kitu na ikumbukwe kwa wakati huo mimi ndo nilikuwa kijana tajiri Tanzania.
Wakati gani huo?
Kwani wakati gani huo?
Pesa ulikuwa nayo.
Wakati gani?
Wakati gani huo?
2000 na mapenzi ya serious mimi nimefanya 2019 mpaka 2021. Hapo ndo nilikuwa mapenzi yale ya pika pakua. Mimi nilikuwa na pesa sana sana. Nilikuwa na Range Rover mbili. Sema moja ndo nilikuwa mbovu. Ila nilikuwa na pesa mno. Kwa hiyo nilikuwa namjali kwa kila kitu. Atataka nini mimi nitananiliu. Nitaacha kumpa.
Range mbili.
Sasa anavyosema
Range mbili.
Range Rover mbili.
alikuwa sasa hivi hana au?
Sasa hivi ndio hela zimeondoka au mimi ndo sielewi.
Nimekwambia hivi nimepata hasara kwenye mapenzi.
Sasa tuambie ilikuwaje ndo mali zote ukaamua kumpa au alikutapeli?
Mimi tulivyokuwa tunaachana sawa, mimi sikuchukua vitu. Umeona hivi Harmonize anachotaka kukifanya ni kama hataki hasara, lakini pale kashaingia short. Range Rover moja sio mchezo.
Kweli.
Kwa hiyo anachotaka yeye ni kama ni kurudisha ile utajiri wake, pale utajiri ushapungua. Lakini mimi pale nilivyokuwa naachana naye hiyo siku, nakumbuka hadi mvua ilikuwa inanyesha. Mimi nilisusa kila kitu, nilichukua tu begi mimi nikamwachia kila kitu, nyumba sijui viko Range Rover zote, nikaondoka nikaanza kuanza maisha mapya. Sehemu moja Kigamboni wanapaita Mikwambe.
Mwanya nitakupiga.
Nikapanga nyumba moja,
Mwanya nitakupiga.
Sasa wewe uliondoka bila hela ulipangaje?
Ukaacha marenji na nyumba.
Nikaacha hasira wewe za mapenzi, utamani chochote. Ha? Mpasuko hivi, unajua mpasuko ni kama ile naniliu ile watumwa walivyokuja kututawala. Unakumbuka ule mpasuko baina ya Waingereza na Watanganyika? Leli waliondoka nao, wakaondoka nayo. Leo unajua thamani ya leli wewe. Mpasuko wote lazima ususe vitu hata kama ni vyako bro. Ha!
Waliacha reli.
Waliacha leli.
Akaacha yeye.
Wakasusa. Mishale ya makalioni tuliwafumua. Kinjekitile unamjua, Kinjekitile unamjua, unamsikia.
Kinjekitile Ngwale.
Kinjekitile Ngwale.
Wanapiga risasi yeye haelewi, ni maji.
Maji.
Maji na mishale tu.
Maji. Mma, mma.
Mishale yenyewe anaelekezea kwenye makalio.
Mma. Mma, mma.
Kwa kasusa mpasuko.
Mimi nilisusa. Ndo pale sasa pale ndo nilipokuja kuingia kwenye umaskini wa kutupa pale.
Ukasusa range mbili. Bana, hivi ni kweli kabisa ukasusa na ukaacha hizo mali ama?
Mimi siamini.
Ukweli kabisa.
Mimi binafsi mimi nakataa.
Ukweli? Ukweli. Ni ukweli. Sasa labda kwa sababu labda mimi ndio mnaona kama mimi labda ndio comedy, mnaona kama hii story labda huenda ni ya kutunga, lakini hii ni story ya ukweli kabisa. Hichi ni kisa cha kweli. Na ndio maana wimbo umefanya vizuri kwa sababu una kisa cha kweli. Nyimbo zote zenye story ya ukweli zinafanyaga vizuri.
Zinaenda.
Mfuatilie Rapcha, mfuatilie Kontawa, mfuatilie Harmonize ile nyimbo yake ya matatizo ndio tobo, mfuatilie Diamond Mbagala. Story yote ya ukweli waga inasambaa duniani kote.
Watu wanasema umekomaa sana na huyo ex, hauna kitu chochote kingine cha kuimba, unakomaa na ex. Kwa comment kama hiyo wewe unaisemaje?
Sasa hawajanifuatilia vizuri. Na mtu anaimba kulingana na vile kitu kinazungumza moyoni. Unajua kuna mwingine anaimba kwa kile anachokiona, mwingine anaimba anachokiota, mwingine anaimba kinachozungumza moyoni. Mimi ex nina kinyongo naye akijaisha, lakini kwa sehemu kupitia hii, kwa sababu saizi ni duniani kote saizi wanajua kabisa kwamba ex wa Mr.
Akijaisha.
Mwanya alikuwa na matatizo. Na mimi niseme tu, nikisema ni anike ex wangu kwamba ni huyu hapa, kashakuwa star. Kwa sababu kila mtu ana shauku ya kujua ni kiumbe gani huyo. Kwanza alikuwa hajui kupika, sio mtamu, UTI kila siku. Mimi bro, nikwambie tu, Alwatan, mimi huenda ndo kijana ambaye naongoza Tanzania kwa kuumwa UTI.
Ndio.
Na UTI hiyo sio kwa sababu mimi labda mimi nachepuka, sichepuki. Mimi ni mwaminifu sana. Lakini UTI inajirudia rudia kutoka kwa mwanamke huyu mmoja.
Inajirudia rudia.
Mmoja.
Siku 7, wiki na siku 7, lakini mimi siku 5 na UTI.
Ex wako huyo.
Na hata hizi mnavyolalamika sijui tu mafuta yamepanda, sukari, unga, si bandari. Mimi hata uaga sisikilizagi, nafungaga kabisa masikio. Ila mipandisha dawa ya Azuma. Ndio utakuja kuniona mimi Mwanya mbaya sio mbaya kwenye katika mitandao, kwenye katika kulalamika. Hakuna kupandisha dawa ya Azuma.
Kabisa dawa ya UTI.
Usipandishe. Kwa sababu ukipandisha mimi nitaishije kesho?
Daily inajirudia.
Daily ndio maana hata hizi mamlaka za dawa hizi kudhibiti sijui dawa holela, sijui nini, sijui bei za dawa MSDs. Zote kwa nyakati tofauti zote nimesha hadi kuposti maudhui yangu kwamba dawa msipandishe bei. Dawa ndo maisha yetu sisi.
Hali ni mbaya.
Hali tete.
Ushapigwa ni passive. Ukiona umepigwa passive sasa zile sindano zile ndio UTI sugu sugu zile.
Imekomaa hiyo. Hiyo ndo hadi unaweza kukuta unatapika hiyo.
Alikuwa ananipa yeye. Alikuwa ananipa yeye ndo alikuwa
Sasa mimi ninavyojua UTI, mtu mmoja akipata katika mahusiano wote mnaenda hospitali, au sio? Mshaenda hospitali, mnapima na wote mnapewa dawa kwa pamoja.
Tupe experience.
Experience yako ilikuwaje? Na wewe ulikuwa unajuaje kwamba wewe ndio unaambukizwa kila siku?
Isije kuwa ni
UTI.
Sio kwa labda wewe ndio unakuwa unakoboa huko.
wewe maana.
Sasa wewe unataka kumtetea ex wewe vipi? Msubiri kwanza. Mambo yajui vizuri. UTI sawa. UTI inajionyesha haraka sana kwa mwanaume tofauti na mwanamke.
Ndio. Ni kweli.
Na mwanamke kwenye swala la UTI yeye anakuwa na sababu nyingi sana. Lakini kwa hii nguvu ya mapenzi sisi wanaume tumekuwa tukisikiliza au tukiwa kama sisi ni wadhaifu kwenye hicho kipengele. Lakini kwa nyakati tofauti alikuwa anakuja na sababu tofauti tofauti. Leo hii akinipa UTI ananiambia labda hiki chakula ulichokula leo. Umeona?
Chakula tena.
Labda samaki. Anasema kuna samaki wana UTI eti. Umeona? Anakuja anasema labda nani choo maliwato sio masafi. Unajua mimi nilivyoenda kule kwenye shughuli ya rafiki yangu, nilivyoenda kule maliwatoni, huenda ndo nilivyojisaidia ndo nikatoka nao ndo nimekuja kukuletea nisamee. Hivyo utaacha kumsamee?
Hiyo ni sababu kubwa pia.
Umeona?
Ni sababu
Lakini sababu nyingine ni kuchepuka, tusizunguke zunguke. Yule pimbi alikopo anachepuka ajabu.
Na ukawa umekaa hapo hapo. Na ukamsusia vitu vyote.
Mapenzi, unajua mapenzi. Mapenzi upofu.
Nakubali mwanangu, nakubali. Sasa hivi biashara ambayo mnafanya mtandaoni naona imekuwa ni nzuri, kwa maana kwamba Mr.
Safi sana.
Mwanya nimekuwa nikikufuatilia na kuona ukiwa unapata deals tofauti tofauti katika account zako zote, kuanzia TikTok ambako ndo unaonekana una nguvu sana, na hata Instagram ambapo pia pace yako ya kuwasogelea watu imekuwa ni kubwa mno ukilinganisha na watu ambao walikuwa kabla yako. Hebu tuambie, mnapokaa katika vikao na mameneja masoko makampuni tofauti, wao wanavutiwa na nini kwenu nyinyi? Maana mnaonekana ni kama makomedy tu, macomedian yani fresh tu mnatuchekesha.
Nafikiri ni ubora wa maudhui. Ubora wa maudhui, lakini pia impression. Sababu nyingine kubwa sana ni impression. The way content zako zinawafikia watu kwa mapana yake ndivyo zinawa attract watu tofauti tofauti kuja kuonesha bidhaa zao. Lakini hizo pia impression haishi tu hapo. Mimi nafikiri pia positivity, kwamba impression zako wewe ni hazivunji maadili, umekuwa ni mtu ambaye unafuatiliwa na jamii ambayo imenyoka. Kwa mwisho wa siku mtu anaamua kuplace kitu chake ambacho kitakuja kuonekania kwa watu kesho, kesho kutwa kije kimpe manufaa, lakini pia kikupe wewe manufaa. Kwa hiyo na ndio vitu ambavyo mimi pia navizingatia kwenye kutengeneza maudhui yangu, nisitukane, nisiwe nje ya jamii yangu kwa ujumla. Mwisho wa siku nimejikuta na nafanya vizuri na napata hizo deals. Lakini ni katika hizo impressions kwamba mitandao inawafikia wa watu wengi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaamua kuvutiwa kuweka kitu chake ili kiwafikie watu wengi sana.
Mr. Mwanya hajafikiria kuanzisha show ya TV kama walivyokuwa wanafanya kina Joti, I mean the comedy, kama show ya comedy niseme. Hujafikiria kutengeneza maudhui kama ile?
Yes, nimefikiria, lakini pia naamini sana katika muda, naamini sana katika hatua. Wanasema usifanye vitu vyote ukamaliza ndani ya muda mfupi sana. Kesho kesho kutwa watakuja watu wengi, kwa hiyo spidi yako, alafu mwisho wa siku wakataka kuona vile vitu ambavyo unavifanya ukawa tayari ndio umeshaishiwa. Kwa hiyo naamini sana kwenye steps. Sasa hizi nipo kwenye hii project, kesho nina project nyingine, kesho kutwa na project nyingine, zote nimezi narrate vizuri. Kwa hiyo sio tu kipindi cha kwenye TV, lakini pia mashabiki zangu wamekuwa wakinitaka pia kwenye series, wamenitaka pia kwenye short film, huko YouTube na wapi hivyo. Kwa hiyo ninaweka mambo yangu sawa. Muda si mrefu nitaanza kutoa kimoja baada ya kimoja. Ni kila ndoto ya mtu yoyote duniani kwenye career yoyote kufanya vitu vikubwa, kufanya vitu vya utofauti.
Ndio.
Kwa hiyo the same to me.
Nice. Bana tuisikilize, kuna swali?